Wa kumpa lawama kwa yule ambaye hatofanya vizuri. Kocha akiwa anaendelea kuomba dua, lakini pia na Wazanzibari kwa ujumla nao wakiendelea kuomba dua, hali kadhalika pia Waganda nao pia wanaendelea kuomba dua. Refari anaendelea kumsisitiza mlinda mlango kwamba sheria zifuatwe, na tayari ameshapuliza penga, ishara kwamba penalti hiyo ipigwe. Simon Wanyama nasogea sogea pale, kazi kwake Simon Wanyama. Simon Wanyama naweka mpira kambani hapa, moja kwa upande wa Uganda. Uganda moja, Zanzibar bado. Anaweka mpira kambani vizuri kweli kweli. Mwangalia mlinda mlango amekaaja kapress kule kule ambako mlinda mlango alikwenda, lakini haikuwa bahati yake mlinda mlango, mpira umepaa juu ule kwenye nyavu, nyavu zinatikisika. Sasa ni zamu ya kwake Saleh Abdallah, beki wa pembeni, miongoni mwa beki ambao walipata kasi kweli kweli leo, anaenda kupiga mkwaju wa penalty. Mlinda mlango anatisha na yeye, naambia unanijua mimi ndiye Waibe Eriso.
Yuko na weti nzuri kabisa, lakini sasa tuone atakwenda kucheza.
Haya, tuone Saleh Abdallah piga penalty moja ya viwango mbali kweli kweli, alipiga kule ambako anatagia kuku ndiko ambako alikopiga. Alijivuta vizuri, alimwangalia mlinda mlango akaipiga kule, akamwambia twenzetu, lakini naye akamwambia nakuja, lakini akachelewa. Sasa ni zamu ya Uganda, yuko pale Ibra Sabagala, mfungaji wa goli huyo, anaenda kupiga haya, anaenda kupiga mkwaju wa penalty huyo. Ana umbo zuri kweli kweli, ni mwili mkubwa, jezi nambari 15 mgongoni. Naenda kupiga mkwaju wa penalty, naenda kuchukua kabumbu hiyo na kuiweka, huku watu wakiwa wengine hawaangalii. Nasema mimi wacha nisikie, nisubiri Kidema akimaliza, imeingia haijaingia hiyo. Haya, naenda kupiga mkwaju wa penalty Ibra Sabagala. Ibra Sabagala naweka kambani. Mlinda mlango alikwenda, lakini hii inaitwa ngumu kumeza, nzito hii ambayo imeipiga mchezaji Ibra Sabagala. Alikaza mguu ule kapiga penalty, mlinda mlango alifika, lakini bahati imekuwa ya kwake Ibra Sabagala. Sasa ni zamu ya kijana mdogo ambaye anaenda kupiga penalty, Adam Shaban, ni zamu ya kwake, anaenda kupiga mkwaju wa penalty huku akiwa na matumaini mengi, tuone itakuwaje. Anaenda kuweka kabumbu chini pale, huku wachezaji hao wakiwa wanaendelea kuomba dua. Mchezaji yule Mohamed Salum yuko nje, anaenda kupiga Adam Shaban. Adam Shaban! Ngoma imegonga nguzo ile, amempeleka Market. Market ngoma ile, anaambua haya, nenda akachukue kabumbu ile, anamwambia jikaze baba. Angalia jinsi ambavyo alivyopiga, alimwangalia mlinda mlango akampeleka Market, imeenda kugonga nguzo chini, kaweza kuingia ndani ya nyavu. 2-2, Uganda 2, Zanzibar Karume Boys 2. Naenda kupiga Okello Richards, mwili jumba hili, ana kamwili kweli kweli hili libaba. Kumbuka ni kijana pia, nikasema libaba ukaja ukatafsiri vingine.
Ya, kuna kitu pia nimekiona heri kwa goalkeeper wa Zanzibar kutokana na namna ambavyo amekuwa anaashiria kwamba anaweza kucheza mikwaju ya penalty, tofauti na goalkeeper wa Uganda ambaye mara kadhaa anaonekana kuachwa na mikwaju ya penalty.
Huyu ni kijana Okello Richard. Sasa ni zamu yake, roho na matumaini anayo yeye ya Uganda. Richard anakosa mkwaju wa penalty, anadaka vizuri kweli kweli hapa. Mahiri Abdallah, Mahiri Abdallah anapiga save ya maana kweli kweli, akimwacha anashangaa.
Nilisema sikusema.
Okello Richard anajiuliza ni mimi Okello ama nani? Anashangaa hapa Okello. Angalia jinsi ambavyo alivyopiga, aliangalia, alimtishia, lakini kule kule ambako alikokwenda mlinda mlango Mahiri Abdallah ndiko ambako alipiga Okello Richard. 2-2, wakikosa mkwaju wa penalty mmoja. Amekosa mkwaju wa penalty mmoja, anaenda kupiga penalty sasa. Jezi nambari 21, huyu ni Hassan Idi, anaenda kupiga mkwaju wa penalty, tuone itakuwaje na yeye kwa upande wake. Mlinda mlango anaendelea kutishia tishia Waibe Idriso, anatishia tishia. Haya, moja kule, Market amepelekwa, Market amekwenda zake fuoni, mpira ule Mwera ndiko ambako ulikoelekea. Haya, 3-2, 3-2. Sasa ni zamu ya kwao Uganda kwenda kupiga mkwaju wa penalty. Penalty ilipigwa moja nzuri kweli kweli, mlinda mlango alipelekwa Market sokoni, alikwenda mkuku mkuku, lakini akaambiwa umekuja mkuku mkuku, tunakurejesha ndege ndege.
Naenda kupiga mkwaju wa penalty mwingine sasa ni kijana jezi nambari haya, huyu ni Richard Okelo ambaye alikosa ni Owen Mukrisa ndio aliyekosa. Changanya majina haya. Owen Murkisa alikosa mkwaju wa penalty.
Huyu ndio yule ambaye alikuwa msumbufu muda wote kwenye backline ya Zanzibar. Amekuwa ni kijana machachari kweli kweli. Tuone kwenye hii changamoto ya mikwaju ya penalty nini ambacho anaweza kukifanya. Adam ameibuka kuwa ni shujaa. Mahir Abdallah, golikipa wa timu ya Zanzibar.
Matumaini yapo kwake sasa. Huyu ni Okelo, piga moja, anaweka kambani kule ambako anatagia kuku, ndiko ambako alipeleka mpira vizuri. Alimwangalia mlinda mlango, kaamua kuachia fataki. Ukiangalia mambo yao yanafanana fanana tu hayo. Tayari sasa ni zamu ya kwao Zanzibar Karume Boys, naenda kupiga mkwaju wa penalty. Kijana mdogo Fahadi Hassan ameingia kipindi cha pili. Fahadi Hassan huyu ni zamu yake, roho na matumaini vyote viko kwake yeye. Ataweza kuwavusha vizuri vijana wa Unguja, vijana wa Zanzibar kwa ujumla, ataweza kuwavusha vizuri ama vipi? Haya, naenda kupiga Fahadi Hassan kwake. Fahadi Hassan anakosa. Fahadi Hassan anakosa mkwaju wa penalty. Umekwenda kule Entebbe, umeelekea ule mpira ni mbali kweli kweli ambako alikopeleka. Alipiga shuti moja ambalo limekwenda juu, analalamika, analia, haamini kwa kile ambacho amekiona. Kwa upande wake kocha anajiuliza, hivi ni ndivyo ambavyo nilivyowekeza? Alipiga vizuri, lakini penalty hakuna nzuri ambayo imetoka nje, imekwenda pembeni kabisa, huku akilaumu nafsi yake kwa kile ambacho amekifanya. Sasa ni zamu yao timu ya Uganda kwenda kupiga mkwaju wa penalty. Hii ni penalty ya mwisho ambayo anaenda kuipiga.
Hii ni penalty ya 5 Heri Kidema. Kama watafanikiwa kutumbukiza kambani, Zanzibar wakikosa shughuli itakuwa imeisha. Lakini kama wakitumbukiza kambani na Zanzibar wakitumbukiza, shughuli itaendelea. Lakini wakikosa, Zanzibar wakitumbukiza, shughuli imeisha, Zanzibar watakuwa mabingwa.
Haya, sasa ni mbegu moja, inakula nguzo, inakula nguzo pale na kwenda mpira ule matarumbeta, mpira umefika matarumbeta ule, anakosa mkwaju wa penalty hapa, anawakata matumaini oh, vijana wenzake Uganda. Ratibu Gulanyango anapoteza mpira ule jamani, mpira ule mbali kweli kweli, hakika matumaini yanakatika. Sasa ni zamu ya kwao Karume Boys.
Hii ni zamu yetu.
Ni Lukman Othman anaenda kuweka mkwaju wa penalty.
Hii ni zamu yetu Heri. Tunakwenda.
Mkwaju wa penalty ni Lukman Othman. Lukman Othman! Mpira umemalizika. Timu ya taifa ya Zanzibar Karume Boys wanaandika historia nyingine tena. Hakika hii haiwezi kafikirika. Wanaandika historia, ni miongoni mwa historia ambazo hazijawahi kuandikwa hapa Zanzibar. Vijana chini ya umri wa miaka 15 wanaandika historia mpya. Vijana wanaiandika historia ya kuweza kuchukua taji hili. Penalti moja nzuri maridhawa ambayo imefungwa na Lukman Othman. Huyu ni Haaland mtupu huyu Lukman. Hakika anawapa heshima vijana wote wa Zanzibar, anampa heshima Dr. Hussein Ali Mwinyi, anaendelea kumpa heshima, lakini pia na ahadi nyingi zile ambazo ameahidiwa, huku akiendelea kuzifikiria vizuri. Farafa, penalti moja nzuri ya mwisho.
Hakika historia imeandikwa tena, historia imeandikwa tena kwa Zanzibar ndani ya ardhi ya Uganda baada ya kufanya hivyo mwaka 1995 kwa vijana chini ya miaka 15. Leo wanaandika historia mwaka 2023. Ubingwa wa CECAFA kwa vijana chini ya miaka 15 ni mali ya Zanzibar kwa sasa.
Hakika bahari haikauki, na hii ndo maana halisi ya bahari haikauki. Kwa hiyo penalti huo ambao umefungwa na Lukman na kwenda kuonyesha jezi yake ile, anaambia umeiona hii namba 9 ni Haaland mtupu mimi. Ameweza kufunga. Farafa, shughuli kweli kweli hapa, kabumbu likiwa limemalizika, mashabiki nao pia wakiwepo wakiwa wanaendelea kushangilia kwa kile ambacho kimefanyika, lakini pia naona timu ya taifa Tanzania na wao wako pale wanawashangilia ndugu zao. Wanaendelea kuwashangilia ndugu zao kwa kile ambacho wameendelea kukifanya. Hakika heshima imepatikana. Hii ni ladha halisi ya soka, vijana wa Zanzibar ambao wanaendelea kuwapa heshima Wazanzibari wote kwa ujumla. Kiu hii ilitumainiwa muda mrefu sana, licha kwamba vipaji vingi walivyokuwa navyo.
Hakika hakika.